Taarifa kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa vita vya Ukraine kule ni nchi gani ambayo inaipatia Urusi silaha? Kama tunavyoona Ukraine wenyewe wanapata silaha kwa nchi za Magharibi, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Kanada. Sasa tunaulizwa Urusi, je, ni nchi gani ambayo inampa Urusi silaha? Urusi inatuma mamilioni ya makombora kwa mwaka katika vita vyake nchini Ukraini na pia hufanya mashambulizi ya anga, na inasemekana silaha hizo hutolewa na washirika wa kigeni. Wakati mataifa ya Magharibi yakijaribu hujuma pamoja na uwezo wa Urusi wa kutengeneza silaha kwa kuiwekea vikwazo, China pamoja na Irani pamoja na Korea Kaskazini zinadaiwa kuisaidia ili vita viweze kuendelea. Wanasema hivi karibuni Irani imeshutumiwa kufanya makubaliano pamoja na Urusi kuipatia makombora takriban 200 au zaidi ya masafa mafupi, makombora ya Fath 360 ambayo yanaweza kwenda umbali wa maili 75 au kilomita 120 na ubeba kilo 150 za vilipuzi. Idara ya ujasusi ya Marekani imesema kwamba makumi ya wanajeshi wa Urusi wamepewa mafunzo nchini Irani juu ya namna ya kutumia makombora hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba makombora hayo yanaweza kutumiwa dhidi ya Ukraini baadaye msimu huu wa vuli. Urusi inaweza kuipa Iran teknolojia ya kijeshi kama malipo. Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa na Ujerumani zimeiwekea Irani vikwazo vipya kwa kuipatia Urusi makombora hayo, ikiwa pamoja na kuzuia safari za ndege za Iran Air kwenda Uingereza pamoja na Ulaya, pamoja na marufuku za kusafiri na kushikiliwa mali za Wairan ambao wanadhaniwa kwamba wamehusika katika makubaliano hayo. Iran imekanusha mara kwa mara kusambaza silaha hizo kwa nchi ya Urusi. Serikali ya Ukraini pamoja na mashirika ya kijasusi ya Magharibi yanasema kwamba Iran imekuwa ikiipatia Urusi ndege zisizo na rubani za Shahidi 136 tangu msimu wa vuli wa mwaka wa 2022. Shahidi ina kichwa cha kombora chenye pua yake na imeundwa kuzunguka shabaha hadi ipewe ishara ya kushambulia. Vikosi vya Urusi mara nyingi hutumia makumi ya drone hizi kujaribu kuzuia nguvu za ulinzi wa anga wa Ukraini. Mara nyingi makundi ya drone hizo hutumiwa ili kuzuia ulinzi wa anga wa Ukraini kunasa makombora ambayo hupakia vilipuzi zaidi na kufanya uharibifu mkubwa. Serikali ya Irani inasema kwamba iliipatia Urusi idadi ndogo ya ndege zisizo na rubani kabla ya vita. Hata hivyo, Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya imeishutumu Irani kwa kutuma droni mara kwa mara nchini Urusi. Pamoja na EU imeweka vikwazo kwa watu pamoja na makampuni ambayo yamehusika na mambo hayo. Shirika la ujasusi la Marekani DIA pamoja na Wizara ya Ulinzi imesema katika ripoti yake ya mwaka wa 2024 kwamba Korea Kaskazini imeipatia Urusi makombora milioni 3. Makombora ndiyo silaha kuu ambayo inatumiwa katika pande zote mbili katika vita vya Ukraini, ambayo yanazuia magari ya adui pamoja na askari wa miguu kusonga mbele. Taasisi ya Royal United Service yenye makao yake makuu nchini Uingereza inasema katika miezi ya hivi karibuni kwamba vikosi vya Urusi vimekuwa na makombora 5-1 dhidi ya Ukraini katika idadi ya makombora ambayo yanaweza kufyatuliwa. Urusi inasema hiyo ndiyo sababu kuu ya Urusi kutwaa maeneo makubwa mashariki mwa Ukraini tangu msimu wa baridi wa mwaka wa 2023. Januari mwaka wa 2024, maafisa wa ujasusi wa Ukraini walisema kwamba walipata mabaki ya aina mbili ya makombora ya masafa mafupi ya balistiki ambayo yametengenezwa na Korea Kaskazini na alirushwa Kiev katika shambulio kubwa la anga. Mamlaka za Ukraini zimesema moja ya makombora hayo ni Swason 11, pia inajulikana kama ni KN-23. Wanasema hili ni kombora la balistiki la masafa mafupi lenye uwezo wa kufika hadi kilomita 400 na 690, linaweza kubeba kichwa cha mlipuko chenye uzito wa hadi kilogramu 500.
Umoja wa Mataifa umewekea vikwazo vya kibiashara juu ya makombora balistiki nchi ya Korea Kaskazini tangu mwaka wa 2006. Wanasema idara ya ujasusi ya Ukraine imesema Korea Kaskazini imetuma makombora 50 katika nchi ya Urusi ya aina hiyo. Na katika mkutano katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Februari mwaka huu, Marekani imeshutumu Urusi kwa kutumia makombora ya Korea Kaskazini katika mashambulizi 9 ya anga dhidi ya Ukraine. CIA inasema kwamba Urusi pamoja na Korea Kaskazini zilianza mazungumzo ya uuzaji wa silaha wakati wa msimu wa vuli wa mwaka wa 2022 na makombora ya kwanza yalitumwa kutoka Korea Kaskazini hadi Urusi wakati wa vuli mwaka wa 2023 kwa majaribio. Korea Kaskazini imekanusha tuhuma za silaha kwa Urusi na Urusi imekana kupokea silaha zozote kutoka kwa yoyote. Maafisa wa ujasusi wa Ukraini wanasema kwamba wameona wanajeshi wa Korea Kaskazini wakiwa na vikosi vya Urusi nchini humo. Magazeti ya Ukraini yameripoti tarehe 3 Oktoba mwaka wa 2024 kuwa maafisa 6 wa Korea Kaskazini waliuawa na wengine 3 walijeruhiwa katika shambulio la kombora katika kambi ya mafunzo ya jeshi la Urusi eneo la Mashariki. Madai ya hapo awali ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kupigana nchini Ukraini yalitolewa mwaka wa 2023, lakini rais wa Urusi Putin alikanusha kuwa ni upuzi mtupu. Uwepo wa wanajeshi kufanya mikataba pamoja na silaha na nchi kama Irani na Korea Kaskazini kunaonesha kwamba Urusi ina washirika na haijatengwa. Viongozi wa nchi za wanachama wa NATO kwa pamoja wameishutumu China kwa kuwa ni mwekezaji wa Urusi kwa kutoa msaada mkubwa kwa viwanda vya kutengeneza silaha. Wamesema hutoa vifaa kama vile chip za kompyuta ambazo zina programu za kiraia, lakini pia zinaweza kutumika kutengeneza silaha. Shirika la ECIP lenye makao yake makuu nchini Marekani linasema kuwa kila mwezi China imekuwa ikituma Urusi bidhaa zenye thamani ya dola milioni 300 ambazo zinaweza kutumika kutengeneza silaha kama vile ndege zisizo na rubani pamoja na makombora na vifaru. Inasema kwamba China inaiuzia Urusi 70% ya zana zake zote za mashine ambazo zinaweza kutumika kutengeneza silaha. Shirika hilo linasema mwaka wa jana Urusi iliagiza 89% ya bidhaa zake zote muhimu katika viwanda vya silaha kutoka China. Kabla ya vita, Ujerumani pamoja na Uholanzi iliuza nyingi bidhaa hizo kabla ya vikwazo vya China havijaanza na havijazaa pengo hilo. Wanasema China imekanusha kuisaidia Urusi kutengeneza silaha na inasema kwamba haiegemei upande wowote katika vita vya Ukraini na haijatoa vifaa hatari kwa Urusi na imekuwa na tahadhari katika vifaa ambavyo inaviuza. Shirika la habari la Reuters limesema kwamba Urusi imeanzisha kiwanda nchini China kuzalisha aina mpya ya ndege zisizo na rubani za masafa marefu ziitwazo Caprice 3. Serikali ya China imesema haijui lolote kuhusu mradi huo na ina udhibiti mkali wa usafirishaji wa ndege zisizo na rubani nje ya nchi kulingana na Reuters.